Kwenye hii video nitakuonyesha ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza realistic shadow kama hii. Usisahau kulike, subscribe, share na kubonyeza alama ya kengele. Hatua ya kwanza kabisa tutachukua type tool, tutaandika neno letu. Tutachukua type tool hapa, tutaandika neno letu. Mfano mimi nitaandika kivuli halisia. Hili ndo neno. Kwa tutalikuza hili neno kivuli halisia, nitalikuza hili neno kama hivi. Hatua ya pili tutaitoa copy hii neno halisia, tutaitoa copy. Kwa hiyo tutabonyeza Control J. Hapo tutakuwa tumeshatoa copy kama hivi. Kwa hiyo utachukua hii copy utaishusha chini hapa. Baada ya kuwa umeishusha chini, utaingia hatua tatu na ya mwisho, tutakuja kwenye hili neno tutaliwekea effect sasa. Hii copy ya neno tutaiwekea effect ili tuweze kupata ile realistic shadow yetu. Tuwe tumekamilisha zoezi letu. Kuweka effect tutafanyaje? Tutakuja hapa chini palipoandikwa FX. Hii ni layer styles. Tutabonyeza mara moja hapa. Tutafungua palipoandikwa blending options. Tutafungua hapa, patakuwa kama hivi. Tutakuja hapa palipoandikwa color overlay. Tutabonyeza tu mara moja color overlay. Tutahakikisha hapa tunaweka rangi nyeusi. Hapa kwenye blend mode itakuwa normal, opacity tutaweka 100 hivi. Baada ya kuwa umefanya hivyo, utabonyeza tu okay. Kwa maana hiyo sasa tukifunga hii ya juu hapa, ili neno lenyewe tukilifunga, tutaona huku chini kuna rangi nyeusi kama hivi. Kwa hiyo hiki ni kivuli chetu, lakini hapa bado hatujawekea ile effect ambayo tunaitaka katika realistic shadow. Ndio tumeanza. Kwa hiyo tutafunga hii, tutafungua hii ya juu hii, tutaifungua ionekane. Alafu tutarudi kwenye hii copy yetu. Tutakuja hapa juu palipoandikwa filter. Tutabonyeza tu mara moja. Tutakuja kwenye blur gallery, tutakuja palipoandikwa path blur, tutabonyeza hapo. Atakwambia convert to smart object, uta click convert to smart object. Baada ya kuwa umefanya hivyo, huku utaona kuna window imetokea upande wa kulia huku, upande wa layers. Utaona hazipo tena layers, kuna kitu kama hiki. Sasa hapa ndo tunapofanya settings za shadow yetu. Ukiangalia hapa katikati utaona shadow tayari imeshakaa kama hivi. Kwa hiyo ukishika hii duara ya mbele kabisa, ukidrag hivi, utakuwa na uwezo wa kuzungusha kivuli chako kama hivi. Lakini tukiangalia kivuli chetu hakiko smooth. Hakiko smooth. Kama kina blur fulani hivi, ukiangalia haijapendeza kifupi. Kwa hiyo tutakuja upande huu wa blur tools, tutafanya setup ya hiki kivuli chetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza utakuja hapa palipoandikwa centered blur, utatoa hii tiki mara moja tu. Baada ya kuwa umetoa tiki, utaona huku sasa effect imetokea kama hivi. Kitu fulani hivi ambacho kina mvuto kama hivi. Unaweza ukapunguza hivi kikawa kinasogea, au unaweza kuongeza hivi. Ukija kwenye settings kuna hii speed, ukiongeza speed utaona huku kunabadilika. Ukiongeza speed hivi utaona kivuli kinabadilika kama hivi, speed imeongezeka. Ukipunguza itakuwa kama hivi. Ukija kwenye hii taper ukiongeza pia utaona kuna effect inatokea, unaona kuna effect inatokea. Ukiongeza taper kama hivi utaona kuna effect huku inatokea. Kwa hiyo utaangalia ni setting gani ukiweka itakaa vizuri. Hakuna setting maalum kwamba ni lazima uweke vipimo fulani fulani, hapana. Itategemea na neno lako lilivyo na wewe unataka effect yako ikae vipi. Kwa mfano kama mimi nataka taper yangu ishie hapa hapa kwenye 18%, speed ya 45, alafu end point ikae hivi hivi 76. Kwa hiyo kivuli changu kitakuwa kimekaa kama hivi hivi. Kwa nikishamaliza hapa nitabonyeza okay ili kuapply hizo changes. Kwa sasa hivi nitakuwa na kivuli kama hivi. Asante kwa kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uendelee kujifunza zaidi.